County leadership on remarks attributed to a certain gubernatorial candidate. Our attention has been drawn to yesterday's unfortunate, unfounded and grossly inappropriate remarks attributed to one of our Machakos gubernatorial aspirants, Mr. Nzioka Waita, about His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka's political position in regard to Machakos County. We would like to state as follows. 1. Mr. Waita is a novice and sits at the bottom of hierarchy as far as Machakos politics are concerned and should thus desist from addressing Honorable Kalonzo Musyoka as if they are political equal. Mr. Nzioka is very young in politics, he's just beginning. 2. On Sunday, 12th June 2022, during the Azimio Ukambani Machakos rally, the said Mr. Waita engaged security officers in a fist fight at Athi River Polytechnic grounds. This happened very near where Honorable Raila Odinga and Honorable Stephen Kalonzo Musyoka and other elected leaders were seated. This is a serious security breach and posed personal danger to the two leaders. It is, of course, a national security concern. We would like to know what was his intention or whose mission was he on, because that is a serious security threat to our leaders. Number 3, we are now noticing a trend of goonship and boyish obese conduct in some of our leaders. We urge for respect, decorum, and adherence to the IEBC Code of Conduct for all aspirants for the various seats in Machakos. We also ask IEBC to take appropriate action where a breach has been noticed. And finally, Honorable Raila Odinga and Honorable Kalonzo Musyoka on Sunday during the Azimio la Umoja tour gave a political direction to Ukambani and Machakos in particular that our candidate is Honorable Wavinya Ndeti. Machakos residents and voters shall strictly follow the direction, and leaders in Ukambani and in Machakos in particular should quickly and immediately align or risk political oblivion. Thank you.
Thank you. The party leader must be respected by any candidate who is running anywhere in the country, not even Machakos, not even Makueni, not even Kitui. One candidate by the name Nzioka Waita is a foreigner to us, and that is what he must understand. We know his village, we know where he comes from, and he doesn't have the capacity to direct our party leader about his political stand. Kalonzo has a home in Machakos County. Nzioka does not have a home in Machakos County. His village is called Kalembeni. His home village is called Kalembeni in Makueni County. And why he has come to fight for a seat in Machakos is what is confusing our voters. Therefore, we don't fear him. We don't need him to move out because they are saying that our party leader is asking him to leave. He's not a threat. We cannot fear Nzioka, who is a foreigner. He's not even a Kamba. He cannot give direction to our Kamba voters because he's not one of us. If he cannot speak our language, is he one of us?
No.
Has he ever been anywhere in a church around?
No.
Has he ever been anywhere in a political function before the election?
No.
Has he ever been in a church? Has he ever been within a funeral function anywhere in the county?
No.
Therefore, he's not a threat. He doesn't have to leave. We shall beat him with his interest supporters. We know this election is, they are trying to bring the same candidate who has been here. Mutua is coming behind the scenes. So it is a repeat of the leadership that has been here. We are very aware and we will not allow it. That somebody is saying, "I have been brought by the government." Which government gives a candidate to the voters? We want to vote our own. We shall vote for our own. Therefore, thank you for coming. Thank you for listening to us. But we want to tell Nzioka To go for votes. Leave Kalonzo alone. Kalonzo is a national leader. He's not fighting for a seat in Machakos, and he has his own choice as a party leader. Our candidate, Wiper candidate is Wavinya Ndeti, and we are not mincing our words. Waita is not one of us. We want to compete with our own. We have other candidates who originate from Machakos. Thank you.
Naitwa Ndii Kivuva, coordinator Wiper. Nimekuwa na ungumu nikitaka kujibu Nzioka Waita kwa sababu ile ubaya wote umetokea Ukambani na ile kukosa maendeleo kwa miaka 10 ya serikali ya Jubilee ni kwa sababu ya huyu tapeli anaitwa Nzioka Waita. Hata nyinyi waandishi wa habari, kama ungeenda Ikulu na umuite Wamusie, that would have been the end of you. Ulikuwa unafurushwa kutoka State House kama mwizi wa kuku, unafukuzwa nje, unaambiwa hiyo kitu inaitwa mundu wa musie hakuna kazi. Na ilhali bosi wake Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye tunamheshimu sana, yeye akienda kwa watu yake anaongea lugha yao. Nakumbuka tukiwa kwa mazishi ya Dimathew na Kamaru alikuwa anaimba nyimbo zao. Huyu hata wacha kuongea Kikamba, hakuna wimbo ama hata hana girlfriend Mkamba tangu azaliwe. Na kama mjuavyo, wakati Mutua alikuwa anatuibia watu wa Machakos, alikuwa anaenda kujificha kwa koti ya Nzioka Waita. So sisi tutafanya kama ule Masai aliibiwa na mtu Nairobi, na huyo mwizi akaenda akakimbia akapanda kwa lift, na wewe Masai kwa sababu hajui lift akajua ni nyumba, akangojea hapo nje kidogo, akatokea Muhindi akachapwa rungu, akaambiwa hata ukibadilisha sura pesa yangu utanipatia. Hii ni Kavaluku tu amebadilisha sura na tunamjua. Na mambo ya kuachiwa hakuna kitu, hakuna mtu anasema uachwe, kuja tupigane na wewe because we know you and we have the formula. Tutakushinda kabisa, ndio uende kabisa, na hakuna mtu atakuajiri tena. Mambo ya kuongelelea Kalonzo, juzi ulikuwa unasema alikataa barabara, barabara sasa inaendelea kwa sababu your obsession na Mheshimiwa Kalonzo, sijui ni nini ulipewa, lakini we will put you where you belong in political oblivion. Na usione kama itakuwa rahisi, tutapambana na wewe na hao masquanderers wako ambao ulinunulia chama, wanaongea mambo ya Machakos, ilhali ni wapigaji kura huko Siaya. Utajuaje mambo ya Machakos kama wewe unapiga kura huko Rachuonyo? So Ukambani iko na viongozi na ni makosa kubwa sana Nzioka kujifanyia contradiction. Juzi aliita watu hapa hoteli iko moja hapa chini mamali tuko, na anaomba Kalonzo arudi Azimio kwa sababu alikuwa anasema hiyo ndio tegemeo la Wakamba. Sasa anauliza Kalonzo ni nani? Baada ya kuota, ni mzuri mwanaume kulala mahali kitanda iko na mwanamke kwa sababu huoti sana, lakini yeye anaota kwa sababu amelala peke yake, anaamka tu na mambo ya Kalonzo. Tutapambana na wewe na chama yako, na hakuna mtu anakuomba uondokee. Tutapambana na wewe hapa hapa, nakwambia joto utaisikia.
Kazi imeanza and kuna vile mimi huambia watu wakati nimeenda live, Optiven ni kusema na kutenda, na saa ingine watu unatenda before tuseme. Unaambia watu tutaweka gate within the shortest time possible, unakuta even before hiyo time iishe tushaweka gate. Sio ni kutenda na ni kusema na kutenda. So tuliweka gate last time you were here we had no gate. Hata fence haikuwa imekamilika. Saa hii hata unaona pia tuko na mabarabara and work is going on as you can see, watu wako tu wanaendelea kufanya kazi.
Nice, nice. Coleta, time tulikuja inaonekana watu wako wamenunua nunua sana. Sasa hizi naona already hata mjengo ishaanza pale, mambo inaendelea na cheki mafundi pale. Hii process hebu tuambie imekuaje hadi sasa hizi?
What I can tell our viewers is the most important thing When umesikia Optiven imesema ime launch a project, the best thing is to come ukiwa the early bird. The first people, they get a very good rate. Like now it's going for 1.795. After all the value additions, kila kitu itashoot, itaenda kitu 2 point something. So the reason as to why unaona hapa watu wamenunua, wengine wameanza mjengo, wengine wameanza kutengeneza their foundation is because the price is low. Na tunaendelea na value additions. Zikiisha tu kabisa tumalize kila kitu, the value itaenda juu. That is a secret. When we launch a project, just take chance of that. Yes.